Je, wewe ukijitazama hapo, mwanaume mwenzangu, unajiona ya kwamba sura yako ya kwamba haifai kuweza kumsogelea binti yoyote yule? Au unapojitazama umbo lako jinsi ulivyo, unaangalia urefu wa mtu fulani au ufupi wa mtu fulani au umaarufu wa mtu fulani, unajiona ya kwamba umaarufu wake na wewe hapo hivi vinakufanya wewe usiweze kupata nafasi ya kuweza kumpata binti mzuri ambaye unamhitaji? Au ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya uwe na sintofahamu hasa ya wasiwasi? Leo nataka nikutoe woga kwa jambo moja tu ambalo unapaswa kuweza kujifunza. Hebu hakikisha tu unajiamini ya kwamba wewe ni handsome boy. Hata kama umetamkiwa ya kwamba wewe sio mzuri kwa sura, hebu sema kwamba mimi ni mzuri kwa sura rohoni kwako, na jiamini kuanzia muda huo. Kwa mfano, kwa sasa hivi tumezungumza hivi au nimezungumza hivi, hebu umejiamini sasa hivi kwamba you are a handsome boy and you deserve to have a beautiful wife. Una deserve kuweza kuwa na msichana ambaye ni mzuri sana, ambaye hakika ni chaguo la roho yako wewe hapo hivi. Hivyo sio vizuri sana kujiona kwamba wewe hapo hivi ni mbaya au sio mzuri, au hata kama ushawahi kwenda kumchumbia binti fulani au kumtongoza binti fulani ya kwamba nakupenda, alafu akakutamkia jambo fulani hivi ya kwamba wewe sikupendi. Hapana, jiamini. Yeyote yule ambaye anajiamini siku zote katika maisha anakuwa na ushindi. Hebu baki hivyo, hafu jiamini, usitumie njia nyingine ya kumtafuta binti, hiyo inatosha tu. Ukishajiamini, hata kama akizungumza bado utabaki na msimamo ya kwamba mimi ni mzuri, I'm a handsome boy, which means utampata tu. Mimi naitwa Mtumishi Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media. Hebu ichague kwa sababu